Yeah, Bushman, Barkeliam.
Jam on the beat.
Oh. Ni vile nimekaa nikatathmini, nikacheck game linavyokwenda amin, nagundua ipo siku sitapandisha milima tu, mimi nitapandisha mpaka mashetani. Hawa wana wanapata nafasi, hakuna cha maana wanachofanya zaidi amevimbwa na madem. Tunaujua tunazikwa, mzuka na fufuka na kuja kuadabisha kila sehemu. Nani anaweza nirudisha nilipotoka shasota stack? Nani anaweza nikatisha tamaa kwa magumu nilopita mpaka leo? Nani anaweza niletee hadithi za sungura na fisi kazini? Nani anaziba irotobo ambalo tunashindwa kutoboa? Nani? Leo nimechafuka kinoma, leo na wakanda kama dona, leo na washona, leo nimekuja kwa habari marapa bovu kujume na kuja kama ukoma. Sometime take kwa mnyonge, wanakona fara kama vile panya, wanakufanya wanachotaka. Mwanangu akikuletea usiku alete mchana, na ubaya ubaya roho mbaya inalipa, lokwambia ilipi, alikudanganya. Mimi nasikia huo msemo aliropoka mzee mpira kiwabuza kwa mama kibonge, unawapa ngoma tasikia una kitwe, utafika bali mwisho wanazama chaka, ukipiga simu zako wanazikata. Hao my brother ni utata, ndio maana mimi nafanya kinachowezekana na nasimama kwenye misimamo, sipagawi na jiju kiniletea umbea, sina noma na kuletea unyaru. Napanda bei kama watu wa Kigamboni, wakiingia kwao lazima walipe na wakitoka kwao lazima walipe. Inaongea pesa utake ustake. Ukimwona kuku kwa mganga kilichomponza ni rangi yake, we pimbi. Nye binadamu shawachoka, hata nikiogelea mnadai na watimulia vumbi. Na mwaka huu nisipotoka na kwa kama mzee wa mjegeje wa line tangia Manzese, za kichwa Kimara Bonyokwa, za kichwa Buza kwa Mparange, za kichwa kwa mama Kibonge, za kichwa Stabeko washua, za kichwa kila nitapopita mimi za kichwa. Na ni nani mwingine anayetaka kushindana nami? Nauliza, nataka kumwona, maana mshafanya hii game ya mababu zenu, walai mnatuchosha sana, hamjui hamwezi mkabadili maisha yenu msipobadili fikra kwanza. Jiongezeni basi this time for money, msije mkasema sikusema. Acheni ulafi mpaka maji tulochemshia yai mnayefanya supu. Nyie ni watu gani? Mbona kama si wasomi mnafakamia kila kitu, wasafi machoni tu, lakini roho zenu zimejaa uchafu mtupu. Ingekuwa nyumba hata mende asingekaa. Hii ni vita nyingine nakuja kuwafanya vibaya watoto wa mama. Mtajisaidia bila kutoa kinyesi leo, kibisha utaona. Watu wanalewa Hennessy, nyinyi mnalewa sifa, ngojeni mtani soma. Ukikatiza mbele yangu utoke salama, maana sichekagi na kima. Nani anaweza nirudisha nilipotoka shasota stack? Nani anaweza nikatisha tamaa kwa magumu nilopita mpaka leo? Nani anaweza niletea hadithi za sungura na fisi kazini? Nani anaziba hilo tobo ambalo tunashindwa kutoboa? Nani? Na leo nazinduka na himizuka, pisheni nitawapeleka puta. Naweza kucheza na huu mziki nikawameza nikawatapika. Bushman
Yeah, anaitwa Bushman aka Barkeliam.
Barkeliam, yes.
Yeah, jina fulani hivi gumgumu lakini inabidi ulizoee tu. Barkeliam, jina la Kinyamwezi sana. Okay, so Barkeliam ni rapper, ngoma yake inaitwa Nani, na identity yake kama unavyomuona hivi anatisha watoto. Kama una mtoto wako hataki kula, hataki kufanya kitu fulani, basi mwite mwana hapa, atamtisha afa atafanya vyovyote vile ambavyo unataka mtoto afanye. Hiyo ni identity yake. Mzee, hii makeup kwa mfano, leo umeivaa, wanasema wazungu wanasema wear some makeups.
Na
Umeivaa kwa sababu ipi zaidi? Najua sio kwa sababu ya interview. Ulikuwa una shoot pia.
yeah, leo pia nilikuwa na shoot, lakini nilikuwa na matukio kama haya pia ya interview.
Okay.
Kwa hiyo niliona nikivifanya, kwa sababu scene nilizokuwa nazishoot leo hazikuwa nyingi. Kwa hiyo nikaona kama nitamaliza kushoot nifanye na vitu vingine. So nimetengeneza makeup kwa sababu hiyo. Sababu kuu kabisa nilikuwa na shoot, ila siwezi kwenda pia kwenye interview yote bila huu muonekano.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo hata kama ungeniita hapa bro mapema tu ningekuja na hii makeup. Yaani ya lazima nifanye hivyo kwa kitu nilichojiwekea mimi kwenye mziki wangu, kwa sababu nimeshafanya nyimbo kadhaa huko nyuma nikiwa tuna muonekano wa kawaida.
Lazima ufanye hii makeup. Yeah.
Sasa nikafanya research kwamba watu wanapenda sana vitu vya tofauti. Nishagundua hata sound watu wamechoka kusikiliza sound zile zile. Kwa hiyo lazima nitafute sound yangu, nitafute muonekano wangu. Sitofanya huu muonekano kwamba ni wa siku zote, lakini nataka kila nyimbo nikishoot video lazima video itakuwa ina kitu fulani cha tofauti.
Yeah. Yeah.
Basi kile kitu cha tofauti mimi nitakuwa naibuka nacho muda wa promotion wa nyimbo yangu. Kila interview nitakuwa naibuka na hicho kitu. Kwa hiyo ndo nimeanza. Mfano kama nyimbo nilokuwa na shoot leo, uzombi upo kwenye scene tulo shoot leo, lakini kuna scene nishai shoot.
Yeah.
Asilimia kubwa niseme video yangu imetawaliwa na mfumo niliotengeneza mle ndani kama joka hivi.
Oh.
Ya kwa next song watu watarajie kuniona hivyo kwenye mfumo fulani wa joka, na kwenye interview nitakuwa naibuka hivyo mpaka nyimbo yangu nyingine ikitoka, ya kitu kama hicho.
Yeah, ubunifu fulani. Actually niliposhare video ya Nani kwenye Instagram, watu wengi sana walipenda kwa sababu ndo mara ya kwanza tunakuona kwenye huo mfumo, na ngoma ni kali kama hivyo tumeisikia, lakini muonekano huo kama ZOMBIE, mzee umefufuka kutoka kwenye kaburi na vitu kama hivyo.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo nimependa kwamba umeamua kutafuta hii ID na utaimaintain hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama kwenye show nini, muonekano wako ndio utakuwa hivi.
Yeah. Yeah, ni kweli kwa sababu mi nishafanya nyimbo kibao, mapokeo nayaona, lakini hayajanifurahisha sana kama hii nyimbo.
Yeah.
Ujue sina uongozi, sina management kwamba kuna bajeti tuliiweka nyimbo ikasogea, no.
Yeah.
Yaani ile siku tu ulivyo post, kwa sababu unaweza pengine ukapost tu kazi kadhaa, ila umeposti kazi yangu nikaona da watu mwitikio wake, yani nikawa hadi nashangaa hii inawezekanaje?
Yeah.
Kwanza nilishangaa brother, imekuwaje? Hii ni kitu kikubwa sana. Kucheck tena comment nakuta watu wanapokea kwamba da huyu jamaa vipi? Kwa nikagundua hii kitu kuna kitu hapa natakuwa nitiririke na ngoma zangu nyingine nije na vitu kama hivyo, watu wanapenda utofauti.
Yeah.
Yeah, kitu kama
It's working, it's working. Watu naamini pia hata wengine pia watashangaa, lakini ndo hivyo, ndo style ya Barkelium hii.
Yeah.
So makeup kama hii hapa, kwanza najua inachukua muda pia.
Yeah, kidogo inachukua muda.
Yeah. Na ina gharama, inabidi huyu mtu umlipe.
Yeah, ni kweli.
So unafanyaje? Hizo rasta zipo muda wote au ni umeongeza?
Zipo muda wote, zipo muda wote hizi.
Okay.
Huwa nabadili tu style. Ni moja kitu ambacho kinanipa sana changamoto. Lakini ukipenda kitu bana, nadhani hakuna kinachoshindikana. Unafanya juu chini ili tu ufanye. Mimi napenda sana muziki. Na kwa sababu nimeamua kuja na hizi style zangu mpya, sina namna, lazima ni force nilipe tu. Kwa hiyo kama hii makeup kila akinirekebisha kwanza inakaa haimalizi siku, inakaa masaa kama 9 hivi. Baada hapo inaharibika.
Yeah.
Hapa penyewe kidogo nataka kuzidi muda wake. Lakini
Vitu vitaanza kushuka hapo mzee.
kila akinitengeneza natakiwa nimpe, yeye anachukua hela ndogo tu, lakini ukijumlisha na vitu vyake kila kitu inafika kama 100,000.
Yeah. Oh, sio hela ndogo hiyo mzee.
Yeah, of course. Ni kweli. Sio hela ndogo, na ni moja kitu ambacho kinanipa wakati mgumu, lakini nakuta kinaleta tension fulani kwenye mziki wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sina namna, lazima ni force niishi nacho.
Kwa hiyo hapo unajisikiaje hapo? Uso si mzito sana au?
Hapana, nahisi sio nishaeka sana. Maana naona tu sasa hivi kawaida. Na leo hapa sijaja na vitu vingine, kama nilikuwa naweka kama naweka nini lens nimetoa zile, nimeona sasa zimekaa muda mrefu, yani ningekuja na lens hapa inakuwa hatari zaidi.
Eh. Ah, ulikuwa unaweka pia. Eh.
Yeah. Kwa hiyo kuna hata ukiangalia vizuri, yani makeup yangu leo haijawa nzito kama ile ninayofanya siku nyingine.
Yeah. Kama ambayo iko kwenye video ya nani, ile ilikuwa kali zaidi.
Yeah, of course. Yeah, ilikuwa ni huyu huyu.
Na makeup artist ni huyu huyu.
Yeah, ni huyu.
Okay. So wewe ndio ulimwelekeza ama ulimpa idea ya akajiongeza mwenyewe?
Kiukweli baada ya kuwa nimeachia zile ngoma kama nilivyokuambia, nilikuwa nawaza nije na kitu cha tofauti. Nilipata idea kwanza ya kuchimbiwa chini. Nilimwambia director wangu, mimi na wish nifanye sasa hivi nyimbo yangu inayofuata nichimbiwe chini, kibaki hata kichwa tu juu.
Yeah.
Hichi kitu mimi sijakiona popote. Naamini kitaleta tension. Director akawa ananiambia no bana, utakufa mchanga na nini. Nikamwambia haiwezekani, tunatakiwa tu force, tukitaka kitu kizuri always lazima tu risk.
Yeah.
Kwa hiyo tupambane tukipate. Sasa nikawa najiuliza nitachimbiwa tu chini. Alafu mimi mara nyingi na rap na naimba, na saizi nyimbo nyingi nilizokuwa nazitoa ni za kuimba. Ila hii idea mbona imekaa kama keep up sana. Natakiwa nitafute nyimbo.
Kwa wewe ni mwimbaji wewe?
Ya, mimi naimba ngoma, naimba na rap.
Vyote.
Hata ngoma nilofanya na Moni Centrozone nimeimba, nilofanya na Rosa nimerap huko.
Yeah.
Najitafuta kote kote kwa sababu game linabadilika pia. Kuna muda muziki fulani ndio unalipa zaidi, kitu kama hicho.
Sure.
Yeah. Basi nikawa nafikiria nitafanya nini, kucheck ngoma zangu pale. Huwa napenda sana kurekodi mara nyingi, kuona nyimbo nyingi nyingi, nikaona hii nani inaendana na hii idea. Nikawa najiuliza nikichimbiwa nikawa sura tu ya kawaida haito make sense sana.
Yeah, watu watashangaa.
Nilichokifikiria pale, umiza kichwa, baadaye ndo ikaja idea nitakuwa nipigwe makeup ya zombie. Yeah, ndo ikaja hiyo idea. Nikamshirikisha director wangu, akasema hiyo zombie kali sana. Sema taka kuchimbiwa chini ni hatari.
Yeah.
Nikamwambia wewe fanya hivyo. Yeye ana mtu wake wa makeup. Huyu dada nadhani alikuwa anatengeneza sana makeup za vidonda vidonda. Hii nimemuelekeza sana ya kizombi.
Yeah.
Lakini for the first time kafanya na akajitahidi sana kwa sababu watu wamependa. Yaani hakuna uloko, kila mtu kwenye video ananiambia da umeua sana, kitu kama hicho.
Yeah.
Ya.
Stuff ni beautiful stuff. So ulichimbiwa vile vile. Mlichimba shimo ukafukiwa kichwa kikabaki hivi.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo situation?
Da, ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka tulirudia kama mara 4.
Eh.
Nilikuwa nachimbiwa, nafukiwa, Baada ya kuchimba shimo nafukiwa, tuna shoot, kuna muda nakosa pumzi, wanatakiwa wanitoe ni nani kidogo pumzi huku pembeni, tena narudishiwa hivyo hivyo mpaka tunavyomaliza video, kwa sababu mchanga kweli ulikuwa unanibana sana, nilikuwa nashindwa kuhema.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo angefanya masiara maybe lolote lingetokea.
So kwenye Nani inaonekana pia pamoja na kuimba vitu mbalimbali.
Naam.
It's a freestyle song, vitu vingi ndani. Kuna namna fulani pia una nini tuseme, una uchungu kuhusiana na game na vitu kama hivyo, mabrother na vitu kama hivyo. Ni nini hicho sasa kwenye hiyo mada?
Kiukweli kwanza mimi nahisi kama nimewahi kulia popote, sidhani kama nimewahi kulia, labda huko utotoni nimewahi kulia na kitu nje ya mziki.
Yeah. Yeah.
Mimi nikikaa mara nyingi kuhusu mziki nafika mbali sana.
Mm.
Napenda sana mziki, yani nashindwa kuelezea kiasi nacho, kiasi ya nayo.
Passion ulionayo na muziki.
Yani napenda sana mziki, napenda sana mziki kupita maelezo. Kwa nilifanya tu research nikagundua hii sio kitu inanikumba mimi tu, watu wengi sana wanaotafuta nafasi ni ngumu sana kupata nafasi sasa kwa mabraza na nini.
Mm.
Na kitu kingine mi huwa kuna muda wanaacha kulaumu kwa sababu huwezi kujua brother kwa siku anafuatwa na watu wangapi, ila kinachoniuma unakuta anaachwa mtu mwenye uwezo sana, yani mtu ukimwangalia tu mtu ni hatari, mpaka kuna muda nasema da, sijui anakosa jicho la kuona au mtu tu anaamua kufanya hivyo.
Mm. Yeah.
So nilimba vitu fulani, kiukweli asilimia kubwa nimeimba tu vitu vya kweli, sio tu vinanitokea peke yangu, ni kitu ambacho kinamkumba kila mtu yote anayetafuta nafasi.
Yeah.
Ipo hivyo.
Mm-hmm.
Ipo hivyo, ila kama Tanzania kuna watu wengi sana wakali, lakini ni ya ni kweli.
Yeah, hawapati hizo fursa.
Yeah.
So wewe unatoka Iringa.
Ya Iringa
Okay, na umekuja Dar lini, na umekuja kwa sababu ya muziki ama ulikuja kwa mambo mengine?
hakuna kitu kingine zaidi ya mziki bro. Maana nimekuambia mapenzi yangu juu ya mziki hayaelezeki.
Yeah.
Nakumbuka nimeanza kuja Dar 2016 kuhusu mziki.
Mm.
Nakuja nakaa kwa rafiki zangu, mambo yakiwa magumu nakimbia, narudi Iringa hivyo. Ila ukiachana na mziki mimi ni fundi simu, nadili sana na simu hizi. Ya, kwa ndo kazi yangu na ndo kazi inanifanya hapa Dar na survive ya na kiofisi fulani Manzese pale.
Ah, ndio kazi yako yani. Una kisehemu yani. Oh, nice.
Kwa nikafanya research kwamba hapa mziki ni Dar tu, ndo unakutana na watu challenge, lazima nihamie Dar vyovyote vile.
Yeah.
Kwa 2019 nikaanza kufanya huo mchakato. Nilikuwa nafanya kazi kwa mtu, nikajibana bana hivyo hivyo kwenye simu.
Hivyo hivyo kwenye simu ndio ulipojifunzia.
Nilisema mwaka mmoja, nilijipa kama miezi 9, hii miezi 9 sifanyi mziki, sifanyi chochote, nataka nitafute hela ya kuhamia Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo nikapambana, nikaja Dar huku kwa rafiki zangu, nikakaa kama wiki mbili, nikafanya research, nikapata kiframe fulani Manzese pale.
Mm.
Basi nikaanza pale. Nikakaa kwa rafiki yangu fulani kama nusu mwaka hivi, nikapanga kwangu hivyo geto langu. Kwa hivyo, lakini yote sababu ni mziki. Isingekuwa mziki mimi hata nisingefikiria kuhamia Dar. Kwa hiyo nimekuja 2020 hapa, 2019 ndo nimefanya mchakato, 2020 nimehamia hapa.
Mm.
Na bahati nzuri nilivyohamia tu 2020 ndo ikatokea ile issue ya Rosa Ree.
Yeah.
Ya waga siachi challenge, nafanya sana hizi challenge.
Umeshiriki sana.
Sana.
Lakini kubwa ambayo ilikufikisha sehemu ndio hiyo ya Rosa.
Ni challenge ya Rosa sana sana sana.
Okay. Yeah. Nimeona pia amepost kazi ya Nani. So amekuwa akijaribu kwa namna moja kuwashika, kuwakumbuka ndugu zake wale, au sio?
Sana sana. Sana anatupa moyo, na hii kitu ambayo imenisaidia.
Mm.
Nakumbuka nilivyofanya ngoma yangu ya nyuma ambayo nimemshirikisha Moni remix ile Move On.
Mm.
Sehemu nyingi nilikuwa nikienda nilikuwa natumia kama mgongo wake. Yaani na alishawahi kutupitisha.
Ah.
Kwa hiyo hata kama kuna brother ananisahau, mimi yule bro kwa nani Barkeliam kwa Rosa Ree, watu wana at least kidogo upati shida, wanakupokea na mambo yanaenda.
Mm.
Mpaka brother Dazin ananicheki naye kwa sababu alikuwa ashaniona kwa Rosa Ree. Rosa Ree alitupeleka pale kwenye kipindi chao, tukafanyia interview, tukachana freestyle.
Yeah.
Kwa Rosa Ree kwa namna fulani hivi alitia wepesi. Ni kama hii nyimbo baada ya wewe kupost sehemu kibao nikienda ni kwa sababu umeposti watu wana tuliona kwa Brother Sky, na mara nyingi wanauliza sana kuhusu hicho kitu.
Okay. Ah.
Ulijisikiaje, ilikuwaje, kitu kama hicho. Kwa Rosa mwanzo ilikuwa hivyo.
Mm. So ile post ilikuwa ina income, ilikuwa ina impact fulani.
Sana sidhani kama anaweza akawa shahidi. Leo tumefanya pia hii ni interview kama ya tatu.
Yeah.
Kila interview lazima waulize hilo swali. Na sana lazima uulize hilo swali.
Mm.
Na interview nyingi mimi nimezoea huwa natafuta nyingine kwa jasho na hangaika, natuma, nafanya chochote, lakini saizi namshukuru Mungu, naona watu wananikumbuka, wananipigia njoo bana hivi na hivi, tuliona kwa Brother Sky pale.
Yeah. Mm.
Yeah, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa nashukuru sana.
Wow, nafurahi sana kusikia hivyo kwamba hizi Platform tunazitumia pia kuwa lift up watu kama ninyi na wanapata mashavu kama hayo.
Yeah, ni kweli.
Safi sana.
Shukran.
Kwa hiyo nataka nisikie uwezo wako pia wa kuimba, kwa sababu hapo nani umechana zaidi. Vyovyote wimbo wote ambao unaweza kujisikia kutuimbia hapa. Tumsikie Zombie akiimba. Nataka kukutana na Zombie producer.
Kuna style fulani ya kuimba, sio kwamba nakuwa kama waimbaji kabisa official, ila style zetu fulani.
Yeah. Melodic rap, eh?
Leo nimewaza kwa kina, yeah. Nikajiuliza mbona mipango yangu inakwama, kumbe mi mwenyewe kinara wa kujifelisha, ndo maana mishe zangu zinabuma. Nimeshindwa kujipa nafasi nifanye tamaisha, muda wote mimi mapenzi najikondesha, nikipata nacho kitaka ni ngumu kutosheka. Najiuliza kwa nini mbona siridhiki, maana ninaowajali hawana time nami ndo kwanza waone hata wema wangu ananiumiza daily, ndo kwanza sikomi bado na wawaza, bado nimewaweka maishani mwangu daily. Ma ex waloniumiza mimi ndo nawafikiria, najicholesha nao tafuta naishwa kutukanwa, marafiki feki nao ndo nawakumbatia, sijali hata naumizwa, ni time ya kumove on. Yeah.
Yeah, hii ngoma inaitwaje?
Move on.
Move On.
Hii ndo nimefanya na Moni Centrozone.
Ishatoka? Ah, Moni na yenyewe sitajua ni mnyama wa kuswitch styles, kuimba kidogo na nini.
Nimefanya. Yeah.
Ye ilikuwa rahisi ama ngumu kumpata?
Yeah, of course. Kiukweli ningetaka kumtafuta mimi maybe ingekuwa ngumu, lakini nakumbuka mamangu alikuwa anaumwa, nikawa nimerudi Iringa, ila nimeachia hii nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo sijafanya interview hata moja. Naingia IG nakutana na DM brother Dazi na ananiambia, "Wewe dogo ndo umefanya hii ngoma?" Nikamwambia ndio. Akanambia, "Da, upo wapi?" Nikamwambia nipo Iringa. Akanambia basi poa, chukua namba yangu hiyo, ukifika da nitafute. Leo nimeanza naye kwenye kipindi, hii ngoma kali sana.
Okay.
Kweli nilipofika da nikaforce kumtafuta, nikaenda pale kazini kwake. Akanambia, da, nataka ni support hii ngoma isogee. Nikamwambia bro, hii ngoma ina miezi 5, umechelewa tu kuipata, lakini nimefurahi sana kama imekufikia.
Yeah.
Tukisema tuanze kuipambania sasa hivi, wanaoijua yani wataona kama sisi ni maybe niliotea au vipi, kama naweza kufanya kitu kipya au tufanye remix. Akanambia hiyo remix ina make sense. Sawa, unawish kufanya na nani? Nikamwambia ni Lunya au Moni Centrozone. Nakumbuka Lunya alikuwa ametoka kusaini Sony, akanambia yule bana vipengele vitakuwa vingi, kama vipi tumcheki Moni.
Sony. Yeah, kweli.
Akampigia Moni, sijui Moni naye kwa sababu hii nyimbo naye nimeimba vitu fulani vinagusa sana. Yani hakutaka kupoteza muda, ananiambia da, hizi idea bana zinatokea mara chache sana, hii ngoma umeandika sana, ukisikiza hapo verse yake mwenyewe utakubali. Kwa naye aliandika vitu fulani emotional sana, akaandika pale mapema, aliniambia tu Dazen, mwambie jamaa ibuke ghetto tufanye.
Yeah.
Mimi nikamcheki producer wangu, tukachukua vifaa pale tukaibuka kwake. Yani ilikuwa ni issue kama ya lisali moja na nusu, sisi tulikuwa tushamaliza.
Ah.
Na hata issue ya video pia kunisumbua kabisa, yani kitu ambacho sikutarajia. Kwanza ilifika time Dazen akaniachia Moni, nikawa nafanya naye mawasiliano, kila kitu nafanya tu na Moni.
Yeah.
Yeah, ilikuwa rahisi yani.
Yeah, sasa hivi mkoje? Mko ni mtu ambaye ni mwanao ukimcheki, hey, inakuwaje? Ni like kuna chemistry tayari.
Yeah, japo sio sana lakini ni yupo, nipo nawasiliana naye mara moja moja.
Okay. Yeah.
Mfano nilivyoachia tu hii nyimbo nilimcheck pia, sema naona bado hajaipandisha, lakini labda ana vitu vingi, ila ni mtu ambaye nawasiliana naye.
Okay. Oh.
Yeah, na.
Sawa sawa. So plan zako ni nini? Unafikiria kufanya nini? Hiyo ni vision yako kiwaza. Unafikiria kufanya mambo makubwa bila shaka.
Da, sana brother. Sana. Unajua mimi napenda, mimi kivyangu nimefanya research kwenye mziki wetu. Nimegundua sound inajirudia sana. Ukiachana kwamba mimi na rap, mimi napenda sana kama hii nyimbo ina beat tatu.
Yeah.
Hii nane ina beat tatu, zina sound tofauti tofauti, lakini nahisi kidogo sound ambayo ilinivutia nikaona iende.
Yeah. Yeah.
Mimi napenda sana yani sound fulani hivi ambayo mtu akisikia hata kama nichanganye yani vitu fulani ndio kitu nachokiwish. Kwa kwenye muziki wetu nimefanya research, nimegundua tuna tatizo kubwa la sound. Yani sound yetu ni kama yani kuna kitu yani kina miss. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nataka kujiwekeza sana. Ndio maana napenda kurap. Nyimbo zangu nyingi napenda sana kuimba. Nyimbo zangu nyingi ambazo nimeimba ukisikiza melody zangu sijui, lakini ila kwa watu ambao wengi waliosikiliza wananiambia da, kweli una kitu fulani cha tofauti. Kwa hiyo na vision kubwa sana, nafikiria mbali sana. Hata hapa nilitaka kupinduka mapema, nyimbo inayofuata nitoe nyimbo ya muundo mwingine, nikaona no, nitakuwa nimepinduka mapema sana, kwa sababu baadhi ya watu huwa wanapenda wakikujua kwenye kitu fulani ustay kwanza huko.
Yeah.
Nyimbo inayofuata nitatoa nyimbo Fulani ya kurap, lakini baada ya hapo itakuja nyimbo ambayo inahisi alionijua kupitia nani hakutarajia na atashangaa, yani imewezekanaje huyu jamaa kufanya hivi.
Okay.
Na nahisi ni kitu ambacho Mungu kanijalia, naweza mimi kuswitch kufanya muziki mingi sana.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni talent muhimu sana hiyo kuswitch, unakuwa hauzoeleki. So unasema hii project inakuja ambayo ulikuwa na shoot leo, mimi utakuona kama joka, kwa watu wajiandae kutishwa au?
Yeah, ni kweli. Yeah. Ah, yani humo ndo kuna vitu vya ajabu. Kuna watu hawana vichwa humo, viwiliwili tu.
Na hiyo ni idea yako mwenyewe?
Hii ni idea yangu mwenyewe. Yaani mimi nishamwambia director wangu kama unawaza idea kuhusu mimi tunashirikishana, lakini lazima iwe na kitu fulani cha ajabu.
Yeah.
Kwa sababu mimi yule yule director wangu, mimi nishafanya video nyingi nyuma.
Na ndio director yule yule? Okay.
Kwa mfano video nilofanya na Moni Centrozone. Kwa mtu mwingine inaweza isiwe ni hela nyingi, lakini ni kwangu mimi ni video ambayo ilikula hela. Lakini
Ulitumia shilingi ngapi?
ilitumia kama milioni 1 na kitu tu.
Yeah.
Lakini hii video sisi tumetumia bajeti tu ya kawaida. Kwa sababu gani? Idea tuliokuwa nayo ilikuwa ni kubwa. Tumeumiza vichwa kuliko pesa.
Yeah.
Kuona ndio kitu ambacho mimi sasa hivi nawish kukifanya, kwamba kuna watu wengi sana washafanya, washamwaga pesa. Siwezi nikashindana nao, lakini nikija na vitu vyangu ambavyo nafikiria tofauti na wao, maybe inaweza ikanisaidia. Kwa hiyo video zangu ndio kitu ninachomwambia director, tuwaze vitu vyetu ambavyo havijafanyika, then tunafanya kwa hizo budget zetu ndogo, tunajibana bana.
Okay.
Yeah.
Kuna niliposhare ile post ile, kuna rappers wawili wakubwa wa Marekani walikuwa wanakufananisha nao.
Yeah.
Mmoja imemsahau, lakini mwingine ni Hopsin, kwa sababu Hopsin wanamfuatilia sana.
Yeah.
Mara nyingi ukifananishwa na watu ambao ni magwiji kama hao, mimi huwa naichukulia kama credit moja amazing sana, kwa sababu ukifananishwa na mtu ambaye ni the best, hiyo kwako maki anakuona katika hiyo level. Unajisikiaje kufananishwa na mtu kama Hopsin na ule mwingine sijui nani?
Dax.
Nani?
Dax.
Dax, yeah.
Dax watu ndo wananifananisha naye sana.
Yeah.
Na yani nafurahi sana kuona watu wananifananisha na hao watu. Naona kabisa kwamba kumbe ninachofanya sio kitu kidogo.
Yeah.
Hawezi tu mtu akanicompare na mtu ambaye nafanya, yani ambaye kama ninachokifanya haviendani au hakiwezi kufika hizo level. Kwa hiyo watu najua watu always huwezi ukawadanganya sometime.
Yeah.
Yeah, kitu wanachokisikia na wanachokiongea ndio hicho ambacho wao wamekisikia na kuona pia.
Okay.
Kwa hiyo nafurahi sana kwa upande mwingine sana.
Amazing. So nani ndio ngoma yake ya sasa iliyopo ndio ile ambayo ilinivutia mimi nikaishare kwenye page yangu ya Instagram, na wengi sana mashabiki na hata mastaa wengi walipenda sana idea na ngoma yake.
Yeah. Yeah, kweli.
So nakuwekea hiyo link ya video hiyo kwenye description ya interview hii, nenda kaitazame, utafurahi sana. Ni ngoma ambayo ina ubunifu mwingi sana, utafurahi kuitazama.
Yeah.
Lakini pia tusubiri hiyo inayokuja ambayo wenyewe anasema ndio itakuwa na vitu vingi vingi vya kutisha.
Yes.
I hope mtafanikiwa ile vision ambayo mlikuwa nayo, au sio?
Yeah, sure. Yeah, sure. Nashukuru.
Cha mwisho ungependa kuambia nini wana SnS ambao wametazama mpaka sasa hivi?
Mimi sina mengi ya kuongea ila naomba wanisupport sana. Wa stream ngoma zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Wanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia Barkeliam Bushman. Barkeliam Bushman. Hivyo ninawapenda sana.
So fanya hivyo, support talents kama hizi, wanapata moyo na kufanya vitu vingi vizuri na kwa ubunifu zaidi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, bila shaka umeenjoy. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.